Kwanza hebu kila mmoja ajipigie makofi sana kwa jambo ambalo limefanyika leo. Kamishna wetu wa bima hapa ameeleza mambo mengi sana, lakini nami nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Wakati nampa taarifa kwamba leo kutakuwa kuna zoezi hili, na yeye aliniambia asubuhi na mapema sana atakuwa na matembezi ambayo atakuwa pia na dira nyingineyo, lakini akanituma pia nikupongeze sana ndugu yangu Kamishna Dokta kwa kazi na ubunifu mkubwa ambao leo umeufanya, angalau kila mmoja sasa ameona umuhimu wa bima. Lakini vile vile wakati nikimueleza kwamba leo utakuwa na matembezi kutoka hapa Mlimani City, akashauri pia kwamba matembezi haya yatakapofanyika tena basi akafanyike mahali ambapo kuna mkusanyiko mkubwa wa watu, kwa maana kama vile Kariakoo, kule Mbagala, ili neno hili ambalo umelitoa hapa kuhusu umuhimu wa bima basi liweze kuwafikia watu ambao hakika ni walengwa na ambao kweli wengi bado hawana knowledge kubwa kuhusu bima na manufaa yake. Kwa hiyo hili pia tulichukue kama ushauri ambao pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliutoa wakati nikimpa brief kidogo kuhusiana na matembezi haya muhimu sana. Lakini jambo la pili pia nimesikiliza sana kwa umakini hotuba yako ndugu yangu Kamishna, na nimefurahishwa namna ambavyo ofisi yako imejipanga vizuri kwa kushirikiana na wadau. Na nimeambiwa hapa wadau katika mnyororo huo wako zaidi ya 1000, karibu 1200. Sasa 1000 karibu na 200, maana yake mjue wote hawa ama wanalisha familia zao, ama kuna watu wanaopata mishahara, au kuna watu ambao wananufaika katika mnyororo huo kwa sababu tu ya concept ya bima. Na kwa mantikio, kumbe bima leo ikifutika inaweza ikafuta uhai wa watu wengi sana hapa kwetu nchini. Na kwa mantikio nitumie nafasi hii kushukuru sana na kukupongeza kwa sababu pia umenisaidia hata kunusuru ajira kwa baadhi ya watu ambao wangepaswa pengine kuwa idle au hawana ajira. Kwa hiyo ni wazi kwamba bima ina umuhimu sana kwa watumiaji na uchumi kwa ujumla wake, kwa ujumla kama ambavyo umekwisha eleza hapa kwa kiasi kikubwa sana. Aidha, malengo yetu kama serikali ni kuinua ustawi wa uchumi na watu wake katika nchi ya Tanzania kwa upana wake. Na kwa mantiki hiyo, ili kuwa sasa na confidence ya maisha, Mtanzania kawaida na yule asio kawaida hawakwepi kuwa na bima. Na kwa mantiki hiyo, bima sio shuruti kwa Mtanzania, bali bima ni jambo lenye umuhimu na msingi mkubwa sana kwa Mtanzania awaye yoyote. Dokta, labda tujifunze pia kitu kimoja. Pale ofisini nilikuwa namuuliza msaidizi wangu, wapo baadhi ya watu ambao wamekuja pale ofisini wengi sana wakiwa wanalalamikia kuhusiana na NSSF zao. Maana yake ni kwamba kwa lugha nyepesi, Watanzania walio wengi wameisha kuwa very conscious kuhusiana na NSSF, mapato yao yale ya ambayo yapo kwenye NSSF. Sasa na bima na yenyewe nataka watu wao wanakuja wengi sana, ama wakilalamika ama wakijiunga zaidi ama wakiomba elimu zaidi kuhusiana na masuala ya bima. Na kwa mantiki hiyo pengine nitoe rai kwamba leo tumefanya matembezi haya, lakini basi ningeomba sana ofisi yako iongeze elimu kwa Watanzania kuhusu bima. Na kwa mantiki katika yale maeneo yote ambayo kuna mkusanyiko mkubwa, unaweza ukatuma wale mawakala basi kwa baadhi ya siku kama Jumamosi, wakawa na mabango yao, wakawa na matenti yao kama hapa, wanaendelea kutoa elimu kuhusiana na bima na manufaa yao kwa Mtanzania. Leo hii wakati nakuja hapa jana, kuna mama moja alikuwa anadaiwa na benki. Alikuwa anadaiwa milioni 20 tu kwenye soko mojawapo hapa mjini. Alichokifanya baada ya kuona madeni yake hayalipiki, amelipa kama mara tatu au mara nne. Akatuma kijana akaenda kununua petroli, akamtuma kijana kwenda kulipua lile soko. Sasa kabla mission ile haijafanikiwa, tukawa tumebahatika kumkamata. Sasa mimi nikawa nimetuma kijana mmoja ambaye ni msimamizi wa lile soko kuuliza watu ndani ya lile soko wenye bima. Yaani ni asilimia sifuri nukta labda sifuri sifuri moja. Sasa nimeamua kwamba pale nitafanya ziara. Kwa nitakapofanya ziara pale nitakupa taarifa ili pia unipe watu wako. Najua wewe pia unaweza kuwa na mambo mengi. Ili pia kwenye lile soko wakatoe elimu kuhusiana na mambo ya bima kwa ujumla wake, na kwamba lingewaka moto soko lile, maana yake watu wangekula hasara vitu vyao vyote bila kulipwa na kitu chochote. Kwa hiyo nimeona niseme hii kwa sababu bima sasa inahitaji kuizungumza kwa vitendo, kwamba kama umejenga nyumba yako leo imewaka moto na kama huna bima, basi maana yake nyumba hiyo umekula hasara. Kama una gari lako na hujalikatia bima, Maanake hata ukipata ajali, maanake gari hilo umekula hasara lote kwa ujumla wake. Lakini pia nimegundua wapo baadhi ya watu ambao wanafanya biashara za magari makubwa ya mikoani, lakini bado hawana bima, na wengi bado wako kwenye ujanja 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 fulani wa masuala haya ya bima. Kwa hiyo pia kwa pamoja mimi niko tayari kukusapoti wewe kamishna, ili angalau tuendelee kutoa elimu kwa watu wote kwamba bima si jambo lenye manufaa kwa serikali. Bima ni jambo ambalo lina manufaa kwa taasisi au kwa mtu mmoja mmoja kadiri alivyokata yeye mwenyewe bima yake. Lakini zaidi pia ni kuombe kwamba tuendelee pia kuwa wabunifu zaidi ili bima sasa iendelee kuwa na vifurushi vya bei nafuu zaidi, kwa sababu Watanzania wengi, na hasa ukiangalia kwa kigezo cha pato la taifa, bado Watanzania wengi hawana maisha mazuri sana. Kwa hiyo niendelee kuwaasa kwamba tuendelee kuwa wabunifu ili angalau sasa mwisho wa siku Watanzania wengi waweze kupata huduma hii ya bima angalau kwa bei ambayo itakuwa ni nafuu zaidi. Na kwa mantikio, ninyi wadau ambao mmefika hapa, tuendelee pia kuwa wabunifu zaidi. Leo mmeona pia ubunifu ni jambo la msingi sana, na bima ili iweze kukua zaidi inahitaji watu ambao wana brain zaidi ya kuweza kucreate, kuweza kuinnovate na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo mimi pia nitakupa support kubwa pale utakapotuhitaji sisi na ofisi yetu katika mkoa, ili angalau mambo yote yaweze kwenda vizuri. Lakini zaidi pia tuweze pia kuangalia bima na concept ya ukombozi wa mwanamke, kwamba bima ina umuhimu mkubwa sana pia katika kumkomboa mwanamke mwenyewe, na hasa kwa wale wanawake ambao wamekushapitia katika majanga makubwa ya kuwa wajane na vitu vingine vya namna hiyo, katika mirathi na vitu vingine vinavyoendana na hayo. Na kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa Kamishna, ningependa pia kusikia uanzishwaji wa bidhaa za aina hii ambazo zinalenga wanawake na hasa kumkomboa mwenyewe, ili angalau sasa mwanamke naye aweze kufeel na kuona umuhimu wa bima hapa kwetu nchini. Bima ina umuhimu mkubwa kama nilivyosema, lakini unaweza usielimishe kila Mtanzania. Unaweza ukasample, lakini sample yako ikawa ni systematic. Lakini systematism hiyo ukaangalia kwamba mwanamke anabeba kundi kubwa sana pia la watu. Kwa hiyo ukimuelimisha pia yeye mwenyewe kuhusiana na masuala ya bima, unaweza pia ukajikuta umekwisha elimisha the entire community, kwa sababu umemsample huyu mwanamke kama kiungo muhimu katika masuala ya familia kwa ujumla wake. Wanawake hoye! Lakini zaidi pia tumesema jamii zenye kipato cha chini lazima na zenyewe zinufaike. Kwa hiyo kwa wale waelimishaji kuhusu bima, tutumie mifano ya kawaida ambayo mtu anaishi nayo, kwamba sio kwamba huna hela, sio kwamba huna kipato, lakini kipato unacho, ila tu ni kwamba hujaweka kipaumbele katika masuala ya bima ambayo yana manufaa makubwa sana. Na kwa mantikio niendelee pia kuasa kwamba hata sisi ambao ni wadau wa bima, very likely pia hata sisi hatuna bima. Na kwa mantikio pia tunapotoa elimu, inawezekana mtu akakudukua kwamba wewe mwenyewe huna bima. Na kwa mantikio kama mnaelimisha kuhusu bima, inawezekana mnadanganya. Kwa sisi wenyewe tujitahidi kuwa wawazi kama tuna bima zetu katika kila aina, ili angalau tuwaoneshe pia Watanzania wenzetu kwamba mimi nimeanza na wewe mwenzangu uwe nayo, ili angalau kuweza kuokoa maisha yetu kwa ujumla wake.